Kijana mwenye umri wa miaka 13 amekufa maji huko Mombasa baada ya kuzama baharini Hindi alipokuwa akiogelea na wenzake. Familia yake inalalamika ikidai kupuuzwa na wasimamizi wa idara ya kushughulikia majanga kama hayo licha ya kupigiwa simu. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Ilikuwa ni shughuli ya kujivinjari wakati Haitham Salem, mvulana mwenye umri wa miaka 13, alipoambatana na wenzake kuogelea katika ufuo wa Madhubaha mtaani Old Town kisiwani Mombasa. Hali hiyo ikageuka mauti baada ya kijana huyo kudaiwa kuzama mwendo wa alasiri na mwili wake ukapotea baharini.
Sisi tunaona nchi za wenzetu wakipigiwa simu utaona mahelikopta, maambulensi, manini, wana haraka kufuata ule ubinadamu. Sisi hapa kwetu wallahi, kila mmoja yuangalia nafsi yake.
Afadhali mtu awe nchi za nje pengine zakapata usaidizi kuliko Kenya hii. Mtoto wa Mombasa Coast huko hapa kuanzia saa 8 mpaka saa hii saa 2 serikali haijachukua hatua yoyote. Wallahi, shame on you.
Kwa nini kwa Mombasa tufanyiwe madharau hivi? Kwa nini? Kwa nini wananchi, kwa nini kaa tuko kimya? Tufanyiwe madharau na sisi tuko kimya mpaka lini? Mpaka lini? Kuanzia saa 8 mpaka sasa hivi. Coast Guard muko wapi? Na mmepigiwa simu.
Wakazi eneo hilo wanasema walipiga ripoti kwa idara za serikali za kaunti na ile ya kitaifa bila mafanikio au juhudi zozote za maafisa husika kumwopoa mtoto huyo.
Imejaliwa, ni ajali imekutokezea, wakipata habari wajuhudike, wajibike kwa haraka, wajue kuwa ni roho ile imezama. Waweza kuja kwa mtu kabla hajakata roho yake.
Mimi najifikiria kama mimi ingekuwa ni mwanangu sahihi, maanake watoto wangu waja kuogelea pia hapa, ingekuwa mwanangu ndo amepotea, ningejihisi vipi? Ningeilaumu vipi serikali ya Kenya?
Wanasema juhudi za wapiga mbizi kutoka kisiwani ziliambulia patupu.
Tuna vijana hapa hawana gesi, wangekuwa wana gesi hapa hawa watoto wana boti wangekwenda kumwokoa mwenzao wakamtoa, lakini nyinyi mwapuza hawa vijana wetu, hamutaki kuwapa hii kazi. Hawa ni madaiva waweza zamia bila ya gesi.
Kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie mtoto tumpate.
Kwa sasa familia hiyo inataka usaidizi wa serikali kuopoa mwili wa mtoto huyo, huku wakazi wakitaka suluhisho thabiti ya kuzuia majanga kama hayo. Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.